Sio mmoja au hata wawili waliojitokeza kulalamika kuwa wamesajiliwa kama wanachama wa chama fulani bila idhini yao, chama cha TNA kikiwa mojawapo ya vile ambavyo vimetajwa katika ulaghai huu, wakisonga kwa haraka kujiepusha na lawama zozote.
There could be unscrupulous people out there, either masquerading as agents of our party or agents of other political parties who have an intention of maligning the name of TNA and have the intention of casting aspersions on the credibility of our register.
Ni ulaghai ambao unazidi kuibua cheche, vyama hivi vikidai kwamba vimekuwa vikiendesha usajili wao kwa njia halali, sasa wakielekeza kidole cha lawama kwa afisi ya msajili wa vyama.
TNA is not the custodian of the database at the Registrar of Political Parties. What we are saying is that there is a possibility that that can be compromised on that side, not on this side. On this side, we are confident of all the names that come through the system because all the names have a corresponding resignation form if somebody was in another party, and we have a corresponding registration form that we have here.
No, no, no.
Mashtaka ambayo yanakanushwa vikali na msajili wa vyama Lucy Ndung'u.
Since May has not been manipulated, and I don't think it is manipulatable. Is that still such a word? It cannot be manipulated, and we assure you and Kenyans that this data, as it comes from the parties, it's protected. And we assure you, even our voters register is still protected.
Mwanahabari wa Citizen Alex Chamwada ni mmoja wa wale waliojipata wamesajiliwa kama wanachama wa TNA.
I decided to search my name, jokingly, and I was shocked to find that I'm registered in TNA.
Kulingana na Lucy Ndung'u, afisi yake haina uwezo wa kuweka jina lake katika orodha hiyo.
Every political party has a code, and it is here, it is TNA number, whatever number it is here, and he was keyed in from the party, not from this office. The time is here, the date is here, even the person who forwarded the data to us, it's already recorded with us.
Kulingana na mfumo uliobuniwa, afisi ya msajili wa vyama hupokea orodha kutoka kila chama. Lao ni kuthibitisha iwapo mtu amejisajili mara mbili.
If this code belonged to another party, they could not have keyed it in the database of TNA.
Kando na kuwasilisha malalamishi yako kwa msajili wa vyama vya kisiasa, iwapo wewe ni mmoja wa wale ambao wamesajiliwa kimakosa, una uhuru wa kukishtaki chama hicho mahakamani. Lakini hayataishia hapo. Vyama hivi vina siku 90 kutoka leo kusahihisha makosa hayo, la sivyo kuondolewa kwenye orodha ya vyama vilivyosajiliwa. Lakini huenda ikawa si adhabu tosha, kwani baada ya siku hizo 90 tayari uchaguzi utakuwa umefanyika. Je, afisi hii ya msajili wa vyama haina namna thabiti ya kuviadhibu vyama ambavyo ni wazi vinafanya ulaghai kutumia habari za Wakenya ambazo zapaswa kuwa siri?
If they use unorthodox means, that's the only time we can pass the information for investigations to the relevant authorities.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.